Ifuatayo ni madhara ya upungufu wa madini ya calcium. Moja, kwa watoto. Kwanza kabisa huyu mtoto atakuwa analialia. Dalili mojawapo ni kulialia, lakini vile vile kukosa usingizi kwa mtoto. Ukosefu wa madini haya inaweza kapelekea mtu akawa anakosa nini? Akawa anakosa usingizi, lakini kushindwa kukua kwa ubongo wa mtoto, kwa sababu haya madini ya calcium yanasaidia vile vile kwenye ukuaji wa afya ya ubongo ya mtoto. Vile vile inakuwa ni rahisi mtoto kushika baridi, ni kwamba huyu mtoto mara kwa mara atakuwa anatetemeka kama tu atakuwa na upungufu wa madini haya ya calcium. Lakini kwa watu wazima inapelekea ugonjwa wa mifupa unaoitwa osteoporosis. Osteoporosis ni ugonjwa ambao unatokea pale ambapo mfupa unaanza kupukuchika, yaani mfupa huo unakuwa na matobotobo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuvunjika na kupata matatizo mengine. Lakini kushindwa kukua kwa mifupa na maungio, maanake mtu ambaye ana upungufu wa madini ya calcium mifupa haitakuwa. Kwa hiyo huyo mtu, hasa watu ambao na chini ya miaka 26, atajikuta anashindwa kukua. Kwa namna kama hiyo, nikushauri ni vema ukatumia madini ya calcium kwa afya yako, kwa mwili wako, na haya unapotumia tibalisha inaenda kufyonzwa na mwili moja kwa moja na kwenda kutumika na mwili wako. See you at the top. Tunaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo 0768927332. Tunapatikana WhatsApp kwa jina hili hili. Afya.